Ambapo wazazi na watahiniwa ambao hawakuridhishwa na matokeo yao ya KCPE walifika katika makao makuu ya baraza la mtihani hapa nchini jijini Nairobi hii leo kulalamikia kile walichodai kuwa dosari kwenye matokeo ya mtihani huo wa kitaifa wa darasa la nane. Kundi hilo sasa linataka shughuli ya kuwachagua wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza inayotarajiwa kuanza hapo kesho iahirishwe hadi malalamishi yao yatakaposhughulikiwa.
Siku moja baada ya Baraza la Kitaifa la Mtihani kukiri kwamba liliwapa watahiniwa 133 alama zisizo sahihi kwenye mtihani wa kitaifa wa darasa la nane KCPE, malalamishi zaidi yameibuka kuhusu uadilifu wa mtihani huo. Hii leo kundi la wazazi na watahiniwa walioathirika kutoka shule moja ya kibinafsi huko Kitengela walifika katika jumba la mtihani kuwasilisha malalamishi yao.
I believe that this is sincerely an injustice to the children of Kitengela International, as I'm holding in the placard, and also to the children, other children in this nation who are also aggrieved and might not be able to come here. So as you have started this initiative, I believe that justice should be accorded to our children.
Hapa walilishtumu baraza la KNEC kwa kutokuwa na uaminifu, huku akitaka shughuli ya kuwachagua wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza inayotarajiwa kuanza kesho iahirishwe, wakisema watawasilisha kesi mahakamani.
We want some definite answers. I know they are talking about 21 days, 30 days. The selection is tomorrow. How will these guys get justice if we get the letter in 21 days? And for records, we are going to pursue all avenues, all legal avenues that are required.
Juhudi zao za kutaka kuzungumza na afisa mkuu mtendaji wa KNEC David Njengere hazikufaulu. Maofisa kutoka makao makuu ya baraza hilo walikanusha madai kwamba mkurugenzi huyo wa KNEC ameandaa mkutano wa kusuluhisha mzozo huo katika jumba la mtihani.
The issue of marks, we noticed when we checked on science, all of them scored between 55 and 56 marks. It was 54, 55, 56. Then it is repeated again 54, 55, 56. I think that is not just a coincidence.
Joseph Wahungu, Darubini Wikendi.